Karibu katika episode ya 5 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 4, basi hakikisha unagusa hicho pop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia maskini mwako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo mapema ili tuweze kwenda pamoja. Tulipokuwa tumeshika katika episode ya 4 ni mara baada ya kushuhudia kwamba bidada alikuwa na huzuni sana mara baada ya kuzisikia habari fulani pindi alipokuwa akimtibia bibie huyu ambaye ni Malkia. Ukweli ni kwamba mfalme alikuwa akimsifu kwa huduma nzuri anayompatia Malkia, na mfalme akaongezea kwa kusema kwamba walifanya jambo jema kumtibia yule mtoto ambaye siku za hivi karibuni alikuwa amenyweshwa sumu ambayo ilikuwa inatakiwa kuchoma kabisa mwili wake, lakini mtoto yule aliweza kuokolewa na huyu bidada ambaye anafahamika kama Yusuf. Akaongezea kwa kusema kwamba Lee kwa sasa anaendelea vizuri. Hasa bidada kuja kulisikia jina hili la Lee akaja kukumbuka kwamba huyu Lee atakuja kuwa mtu mkubwa sana katika ufalme huu, na kwa bahati mbaya sana atakuja kuwa ni adui wa mwamba anayefahamika kama General Choi. Hii kitu ikawa imemhuzunisha sana. Bidada akawa anawaza kwamba ameweza kumsaidia mtu ambaye atakuja kuwa adui wa mtu wake wa karibu sana ambaye ni General Choi. Tena yeye ndiye aliyekuwa amemstopisha General Choi asiweze kumwangamiza yule mtoto kutokana na maumivu makali aliyokuwa akiyasikia, lakini bidada aliweza kufanikiwa kuweza kumtibia na kumuondoa ile sumu aliyokuwa nayo ndani ya mwili, asijue kwamba anamsaidia mtu atakayekwenda kumtesa sana General Choi. Dakika hizo hizo bidada akiwa anatirika machozi haamini kabisa haya anakwenda kuyasikia. Mwisho wa siku General Choi akawa ameingia katika maeneo hayo na kumstopisha kabisa bidada asiendelee kutoa unabii. Lakini mbaya zaidi General Choi akamwambia kwamba sio kila unachokijua unatakiwa kukiongea, kwani kuna mengine utakuja kuyazungumza na atakuja kuleta matatizo makubwa, unatakiwa kujizuia wakati mwingine. Bidada akaongezea kwa kusema kwamba nimeweza kumsaidia mtu atakayekuja kuletea madhara makubwa sana siku za mbeleni, lakini kwa kuwa ni historia hawezi tena kuibadilisha. Sini na hama na kutuonesha mwamba Kai akiwa amefika katika ufalme, na hapa anazungumza na mfalme katika namna ya majigambo sana, yani kana kwamba anazungumza na mtu kama rafiki yake hivi. Bidada alikuwa akishuhudia matukio mengi ya kustajabisha sana, watu wakiwa wanatekwa, wanasafirishwa kupelekwa sehemu tofauti tofauti, na kila alipokuwa anajaribu kutaka kuyaingilia mambo haya alikuwa akistopishwa. Hapa tu mbele ya macho yake akajitokeza yule dada yake na mwamba anayefahamika kama Kai, na kisha akasema kwamba kuna watu ambao wameingia katika listi ya kuweza kuuliwa na tutakwenda kuwaua baadhi yao mbele ya macho yako. Kweli kabisa wakaanza kuwaua baadhi ya watu, lakini mwisho wa siku akamwambia kwamba baada ya kukamilisha mauaji ya hawa watakaofuatia anaweza akawa huyo General Choi, mfalme au malkia. Upande wa pili mwamba General Choi aliweza kumshuhudia yule mgonjwa ambaye alikuwa akimtibia siku za hivi karibuni, mtoto yule aliyekuwa amenyweshwa sumu. Sasa huyu mtoto alikuwa akisafirishwa kuelekea nje kidogo ya ufalme na aliweza kumfuma. Na kumbuka kwamba utabiri unaonyesha kwamba huyu ndiye atakayekuja kumtesa sana General Choi. Bidada Yunsu akaendelea kutishiwa tu na kila mtu ambaye yuko mbele yake, lakini bidada alitambua kwamba hawezi kuzuliwa katika namna yoyote ile kwa sababu Kai anamtegemea mtu huyu ndiye atakayeweza kumsafirisha kuingia katika dunia mpya. Akapita katikati ya wanajeshi. General Choi akarejea kwa mfalme huku akieleza kwamba kuna watu watano wameweza kufa, lakini mhusika na mtu aliyeagiza watu kwenda kufanya mauaji hayo ni huyu Kai aliyopo mbele yao. Akataka kwenda kumshambulia, lakini ajabu ni kwamba kumbe Kai ana uwezo asili sana wa kuweza kugandisha kitu chochote kile na kuwa kama barafu. Akaanza kumgandisha mwamba. Hii kitu ikamwogopesha sana mfalme ambaye akajikuta tu ameanza kuwa na hofu kubwa kwa huyu mwamba anayefahamika kama Kai. Haraka sana akaenda kuchukua uangalifu kwa Malkia na kumwambia kwamba anatakiwa kukaa katika ngome hii kila wakati ili ulinzi wake uweze kuimarika. Dogo Lee aliyekuwa amejitoa maisha yake kwa ajili ya mwamba Choi. Sasa siku ya leo alikuwa akipiga stori na huyu Choi, lakini utabiri unaonyesha kwamba hawa wawili watakuja kuwa ni maadui sana mbeleni na dogo atakuja kuwa mtu mkubwa sana. Walikuwa wakipiga stori kwa kufurahi na kucheka. Kitu hiki bibi Yunsu aliweza kukiona kwa mbali sana, lakini mwisho wa siku akiwa anapiga stori na Choi akasema kwamba naamini kabisa katika maono yangu nilikuwa nimekosea, kwani huyu mtoto ana roho nzuri sana na mwenye tabasamu kila wakati, na hisi kabisa huyu mtoto ni mwema na hatakuja kuwa kikwazo katika maisha yako. Kuna kitu ambacho kilimkera sana General Choi ni mara baada ya habari kutapakaa sana juu ya huyu binti mwenye uwezo wa kutibia watu, kitu ambacho kikawa kimemkera, na bahati mbaya ni kwamba aliweza kuzisambaza habari hizo alikuwa ni mfalme. Mwamba kwa mara ya kwanza kabisa alilalamika mbele ya mfalme huku akipaza sauti juu na kusema kwamba hajaridhia kabisa kitendo cha huyu binti kuweza kufahamika kama daktari kutokea mbinguni, kwani inaweza kuwa ni hatari kwa ufalme lakini pia hatari kwa bibie. Mfalme alielewa kabisa na akamtia moyo mwamba kwa kumwambia kwamba atakapomaliza majukumu yangu basi na kuahidi kwamba nitamrudisha katika hiyo mbingu alikoweza kutokea. Bidada alimfuata yule daktari huku akianza kuandaa mipango madhubuti kabisa ya kuweza kutoroka katika eneo hili na kuingia katika dunia yake ile aliyoweza kutokea. Akaanza kumshirikisha huyu daktari na kumwambia kwamba ataenda kuvizia katika lile eneo ambalo watu wanaweza kuingia na kutokea katika dunia. Kesho yake mapema na alfajiri akawa amekusanya kila kitu kanatoka nje ya ufalme, lakini mwamba General Choi aliweza kumkuta bibie na kumrudisha katika ufalme. Kisha bidada akasema kwamba sihitaji kuona mauaji yanaendelea katika ufalme mbele ya macho yangu na sihitaji kuona yote niliona katika maono yatakuja kutimia mbele yangu. Jamaa akaamua kumwachia bibie aende huko anakotaka kwenda, lakini alijua kabisa kwamba haitowezekana bibie kuweza kutoboa katika maeneo hayo anayoelekea. Mwamba moja kwa moja akaelekea kwa mfalme alikokuwa ameitwa, na hapa akaanza kuzungumza naye. Kuna mazungumzo fulani ya siri sana alikuwa akiyazungumza, na mazungumzo haya bila shaka atakuja kuwa na matokeo siku za usoni. Bidada baada ya kuhangaika sana kweli kusubiria ule mlango ili uweze kufunguka, bado hali ilikuwa ni tete, kwani alikuwa anashindwa kila wakati. Ikabidi kurudi tena katika ufalme na kuanza kuulizia ni kwa namna gani ule mlango huo unafunguka. Lakini kuna madam mmoja hivi akamwambia kwamba kuna upanga ambao mwamba kabla ya kuweza kupita pale huwa anaushikaga. Ule upanga anaoshikaga General Choi aliulisi kutoka kwa master wake, na master wake alikuwa ameufunga kamba nyekundu, na hiyo kamba nyekundu ilikuwaga ni ishara ya mapenzi kati ya huyo master wake pamoja na bidada mmoja ambaye alipanga kuoana pindi mambo yatakapokuja kaa sawa. Lakini kwa bahati mbaya master wake General Choi aliweza kufariki, kwa ule upanga akaulisi mwamba General Choi, na ndio anaotumiaga kupita pale katika eneo lile la kuhama dunia. Mwanamama akatolea mawazo tu kwamba endapo akiushika ule upanga kuna uwezekano labda akahama katika dunia na kuhamia katika dunia nyingine. Ni mawazo tu. Upande wa pili, Mwamba Kai amepokea barua kutokea kwa huyu General Choi akisema kwamba atahatarisha maisha yake kuweza kukutana naye na ana kikao cha siri sana ambacho anahitaji kukifanya na huyu jamaa. General Choi siku hiyo ilipoweza kufika akaandaa wanajeshi wake na moja kwa moja wakavamia katika uongozi wa Kai. Hapa waliweza kufanya mauaji makubwa sana, lakini alipokuwa akipigana na Kai, kwa bahati mbaya sana Kai aliweza kumchoma panga la tumbo. Mwisho wa siku Mwamba akawa anapoteza maisha. Ile akashtuka tu, kumbe ilikuwa ni ndoto bana, na bidada alikuwa yuko mbele yake akiyashuhudia matukio haya. Kumbe bidada alikuja tu kumwaga Mwamba na kumwambia kwamba anakwenda kuondoka na kuingia katika dunia yake. Alikuwa anamwambia kwa heri, kisha akawa anaondoka. Kweli kabisa Mwamba akabidi kuondoka na kuelekea huko kwa Kai kama alivyokuwa ameota. Ni kweli kabisa mapigano yalikuwa ni makali sana, lakini kabla matukio yote ya mauaji kuweza kutokea katika maeneo haya, ghafla tu bidada akaweza kujitokeza katika eneo lile. Akasema kwamba kama mapigano yenu yataenda kutokeza kifo cha mtu yeyote katikati yenu, basi mmeenda kwenda kujiua. Bidada alijua wazi kabisa kwamba Kai hawezi kuruhusu kabisa kifo chake, kwa sababu anajua kabisa kwamba bidada ndiye atakayeweza kuhusika katika kumsafirisha yeye kuingia katika dunia mpya kwa maana ya mbingu. Baada ya kuachiliwa hapo na Mwamba Kai, moja kwa moja bidada alikwenda kumtazama jamaa huku akisema kwamba ni kwa nini umehatarisha maisha yako kwa kumtembelea Kai ukiwa unajua kwamba ana uwezo mkubwa na anaweza kukuzuru. Akamfunga Mwamba katika eneo la mkono alilokuwa ameumia, kisha akamwambia kwamba usiruhusu kabisa kuumia katika maisha yako kwa sababu kuna watu ambao wanakuangalia nyuma. Bidada akiwa anatoka na machozi, Mwamba akamwahidi na kumwambia kwamba atakwenda kujilinda na siku zote ataamini kwamba kuna watu nyuma yake. Waliporudi katika ufalme siku ya leo, General Choi akasema kwamba kuna watu 7 walikuwa wametumwa na Kai kuja kupeleleza ufalme huu, kwa anataka aende akawatawanye, lakini atamwacha bibie hapa katika eneo hili la ufalme akiwa anamtunza malkia. Kwa bahati mbaya sana, mfalme akawa anauliza, je, bidada una maono yoyote ambayo ungependa kuniambia siku ya leo? Lakini Mwamba Choi akawa amemtazama bidada kwa jicho baya sana. Bidada akasema kwamba ndio ninayo, ila hapana sina. Kisha akaanza kumfokea Mwamba Choi na kumwambia kwamba mimi naweza nikazungumza kitu chochote kile, na hapa akaanza kufokeana mbele ya mfalme, kitu ambacho kikabaki kinawashangaza watu wengi sana ambao walikuja katika eneo hili na kushangaa kwamba watu wanaweza kufokeana mbele ya mfalme, inakaaje hii? Mwamba Choi aliporudi katika chumba chake, basi siku ya leo akakitoa kile kitambaa ambacho master wake alikuwa amekifunga katika upanga. Yule mwanamama alikuwa amemshauri bidada kuweza kuchukua upanga huu wenye kitambaa, alikuwa akishuhudia tukio hili, lakini akamwambia Mwamba Choi na kumwambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kushinda katika maisha yako, nenda ukapambane na ukawashinda hao maadui. Upande wa pili, bidada yu alikuwa akiulizwa na watu, je, wafalme wangapi watakao kwenda kujili mbele ya huyu mfalme wetu? Akaanza kuwataja mmoja baada ya mwingine tena kwa majina yao, kitu ambacho kibaki kinawashangaza sana watu. Lakini bidada hakujua kabisa kwamba wale wote walikuwa ni maspai kwa maana ya wapelelezi, na ndio walikuwa wakija kuchukua taarifa hizi kumpelekea Mwamba Kai. Lakini Kai alipotazama hizi orodha za majina haya hakuamini kabisa. Kesho yake mapema na alfajiri akatimba katika ufalme, na hapa aliomba kukutana na bibia Yunsu ili aweze kumuuliza ni kwa namna gani anaweza kuiona kesho, lakini kuna maswali alitaka kuyajua. Je, ni yeye atakuja kuwa nani katika ufalme huu siku za mbeleni? Bidada hakutaka kabisa kusogeleana na Mwamba, ila akamwambia kwamba nahitaji ile diary ambayo unaimiliki, kisha nitakwambia juu ya future ambayo naiona juu yako. Dakika hizo hizo Malkia alikuwa ametimba katika maeneo hayo na kuamuru walinzi kwamba wamfukuze Kai katika maeneo hayo, hataki kabisa kumuona. Lakini sini na ama na kutuonesha bidada Yunsu akiwa amemtembelea anko wake na Malkia, na hapa kuna maongezo alikuwa akiyafanya. General Choi upande wa pili alikuwa amevamiwa na waasi, lakini aliweza kuwadhibiti kwa hatua ya awali kabisa. Siku ya leo bidada Yunsu alitembelewa na mwamba mmoja hivi ambaye alikuja na kitabu, kisha akasema kwamba kitabu hiki ninataka nikupatie, lakini sitakupatia kwa free kabisa, ila kuna makubaliano nataka tuingie. Bidada aliposikia masuala ya makubaliano akawa amemfukuza jamaa. Upande wa pili, kutokana na makubaliano ambayo General Choi alikuwa amekubaliana na huyu bidada, walikubaliana kwamba kila baada ya saa 1:30 wanatakiwa kuwa wanakutana mara kwa mara. Lakini siku ya leo mwamba alikuwa ametimba katika maeneo haya, ila kwa bahati mbaya hakuweza kumuona bidada. Lakini upande wa pili bidada alikuwa busy kweli kweli akiwapatia watu madawa tofauti tofauti na akizidi kuhudumia hapa katika eneo hili la ufalme. Na mwisho wa siku akiwa amechelewa kidogo akawa amemfuata mwamba, na hapa akaanza kumfunga bandeji katika kile kidonda chake alichokuwa amekipata siku za hivi karibuni, na akamwambia kwamba hizi ndio bandeji zangu za mwisho nilizokuja nazo katika dunia yenu, na muda si mrefu zitakwenda kuhitimisha muda wake, kwa hiyo hatutakuwa na vifaa tena katika dunia hii. General Choi alitimba nyumbani kwa mfalme, kisha akawa anamrudishia ripoti na kumwambia kwamba kuna wavamizi walikuja leo, lakini ameweza kuangamiza wote. Kitu hichi kilimtia sana hofu mfalme na kusema kwamba anamwamini sana General Choi katika ulinzi wa himaya hii. Hasa kumbe yule mwamba alikuwa akimpatia bidada kitabu, alikuwa ni mpelelezi kutokea kwa Kai. Hapa akaja kurudisha ripoti na kusema kwamba bidada ameanza kuwa na misimamo, sijui kitu gani kinachompa jeuri siku za sasa hivi. Vita ni vita mora, mambo yalishaanza kuchangamka katika ufalme. Mwamba General Choi alikuwa ameandaa wanajeshi wake na kuambia kwamba wanatakiwa kuwa makini na kuboresha ulinzi, kwani wavamizi wameshaanza kuingia katika maeneo ya kambi yao. Sini na hama na kutuonyesha bidada akiwa katika maeneo ya masoko, huku akiwa ameambatana na walinzi wake wawili, walikuwa wakifanya manunuzi ya vitu. Lakini ghafla tu General Choi akatimba katika maeneo hayo na kumchukua bidada, tena akiwa na tabasamu sana, kitu ambacho kikawashangaza sana majirani waliokuwa kando katika eneo hilo na kuona kwamba General Choi alikuwa na tabasamu kubwa sana pindi anapokuwa kando ya bidada. Ghafla tu mbele yao akajitokeza mzee mmoja hivi na kusema kwamba anamwalika bidada katika matembezi madogo, kwani kuna mazungumzo anataka kuongea naye. Lakini bidada akamshikilia Choi Yang na kumwambia kwamba naomba niambatane na huyu ambaye ninamthamini zaidi katika maisha yangu, kisha akawa amewaacha wale wazee. Mwamba General Choi aliporudi tu katika ufalme akamwambia wafanyakazi wa bidada kwamba kuanzia leo bidada asiweze kutoka katika ufalme pasipo yeye kuweza kupewa Taarifa, lakini bidada akasema kwamba mimi nilikuwa nafuatilia kitabu changu tu. Bidada akasema nilikuwa naogopa kukwambia kwamba kitabu hicho nakifuatilia kwa mtu ambaye ni hatari zaidi kwako, ambaye si mwingine bali ni Kai, na nilijua kabisa utakwenda kufuatilia kwa niaba yangu kitu ambacho kinaweza kuhatarisha maisha yako. Ile bidada Yunsu anaondoka tu katika eneo hilo. Ghafla tu akaweza kumuona yule dadake na Kai na yule mpuliza filimbi ambaye ana uwezo wa kusikia mbali sana. Mwanamama anaheshimika sana katika ufalme huu. Leo alikuja kuleta ujumbe kwa Malkia, lakini ajabu ni kwamba ule ujumbe aliwasilisha kwa maandishi, kwani alikuwa na shaka sana na hawa walinzi wa Malkia, na ni kweli kabisa kuna mlinzi mmoja alikuwa akimpiga sana jicho, lakini alikuwa akimwandikia ujumbe kwamba mjomba wake anashirikiana sana na upande wa Kai, kwa ni hatari zaidi kwa afya yake. Mambo yanazidi kuwekwa wazi kabisa. Tukumbuke kwamba episode ya 6 itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kujiri, lakini kumbushe kwamba tamthilia hii iliweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka fainali. Unaweza kuipata kupitia nambari ya simu unayoweza kuiona chini ya skrini yako. Njoo moja kwa moja nitakupatia tamthilia hii kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu. Episode ya 6 iko tayari. Tafadhali gusa alama ya like na ukumbuke kwamba kila tunapofikisha like 100 basi natoa episode ya mbele yake. Okay, kazi hii hapa.